KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi? Hii ni KASACO Media.
Nimepokea simu ya Feza Kessy akilalamika kuhusu mimi kumwambia Fred Vunja Bei kuwa yeye na Vunja Bei wafunge ndoa.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku bwana amevujisha siri ya watu wawili, Vunja Bei na Feza kuhusiana na mahusiano yake ambayo amekaa ndani ya miaka 3.
Amenipigia simu ameniambia, "Mwijaku, umenikosea leo siku ya wanawake duniani." Na mimi nikamuuliza nimekukosea kivipi?
Na inasemekana kwamba Vunja Bei bwana hataki mwanamke ambaye ni msanii, anataka mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, kwa mujibu wa maneno ya Mwijaku.
Akanambia rafiki yako niko naye kwenye mahusiano takriban mwaka wa 3 tunaenda, lakini mimi nilishamwambia niko tayari kufanya maisha na wewe, lakini Vunja Bei amekuwa akirukaruka, akiingia kona, akifanya hivi.
Na amezungumza kupitia video kwamba kuzungumzia masuala mazima ya mahusiano yake, mbona Feza amekaa sana na Vunja Bei na hawaoani, lakini kupitia Mwijaku amezungumza kiundani zaidi kwamba kuhusiana na masuala ya mahusiano yao, lakini pia tumsikilize Mwijaku namna ambavyo amezungumza kuhusiana na mahusiano yeye yake Feza pamoja na Vunja Bei.
Baadaye Vunja Bei alimwambia yeye hawezi kuoa mwanamke ambaye ni msanii, anataka mwanamke mfanyabiashara. Yeye Feza akasema akajikusanya na akamuomba msaada, ndio maana akaamua kufungua biashara ambayo anaifanya sasa hivi ili tu kuendana na vigezo ambavyo Vunja Bei anavitaka, lakini bado still Vunja Bei haonyeshi ushirikiano wa kutaka kumchumbia.
Jina langu naitwa Nice Pay wa KASACO Media. Bye bye.
Nimepokea simu ya Feza Kessy akilalamika kuhusu mimi kumwambia Fred Vunja Bei kuwa yeye na Vunja Bei wafunge ndoa. Amenipigia simu ameniambia, "Mwijaku, umenikosea leo siku ya wanawake duniani." Na mimi nikamuuliza nimekukosea kivipi? Akanambia rafiki yako niko naye kwenye mahusiano takriban mwaka wa 3 tunaenda, lakini mimi nilishamwambia niko tayari kufanya maisha na wewe, lakini Vunja Bei amekuwa akirukaruka, akiingia kona, akifanya hivi. Baadaye Vunja Bei alimwambia yeye hawezi kuoa mwanamke ambaye ni msanii, anataka mwanamke mfanyabiashara. Yeye Feza akasema akajikusanya na akamuomba msaada, ndio maana akaamua kufungua biashara ambayo anaifanya sasa hivi ili tu kuendana na vigezo ambavyo Vunja Bei anavitaka, lakini bado still Vunja Bei haonyeshi ushirikiano wa kutaka kumchumbia Feza Kessy. Kwanza nikwambie Feza Kessy, nikupe hongera, lakini nakuomba msamaha kwa kudhania kuwa wewe ndio hauko tayari kuolewa, lakini kumbe wewe uko tayari kuolewa, lakini mwanaume uliyempata ndio hayuko tayari kuoa. Na hii kasumba Vunja Bei utakuwa umekutana nao sehemu nyingi sana. Wanawake wengi sana ambao umetembea nao wamekuwa wakilalamika kuwa, wakiniambia kuwa wewe una kasumba ya kuwachezea na kuwaacha. Acha hiyo tabia, tafuta mwanamke mmoja, oa. Feza Kessy uko tayari, kama unaweza ukaamua vigezo ambao ulivyomwekea amevifanya vyote. Ulitaka mwanamke awe mfanyabiashara, amekuwa mfanyabiashara na sasa hivi amefungua duka la nguo za vifaa vya mazoezi. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka mwanamke mfanyabiashara, tayari kigezo hicho anacho, unangoja nini ndugu yangu? Hakikisha unamuoa, unaweka heshima. Kwanza unajiwekea heshima wewe, lakini pia unawekea heshima wanawake. Ikitokea mwanamke ameonekana mmoja ameolewa, basi kuna faraja kubwa wanawake wengine wanapata kupitia yeye. Vunja Bei, badilika ndugu yangu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.